Kwa hiyo shekhe huyu anajaribu kuwaeleza hadhara yake aliyokuwa akiwahutubia ili wajaribu kumwelewa ni akina nani anawakusudia katika mazungumzo yake, akisema wale wenye vilemba vikubwa, ambayo tumesoma aya katika Suratu Al-Hujurat aya 11 ikikemea kuwafanyia mzaha watu wengine, kuwafanyia maneno ya dharau watu wengine, kwa sababu wanaweza wakawa ni bora kuliko nyinyi, asa ayakunu khairan minhum. Lakini kabla hatujaendelea, hebu tutizame suala la kilemba ambacho anajaribu kukishambulia, kilemba anachojaribu kukicheza shere na kukifanyia mzaha, vazi hili ambalo ni vazi la Kiislamu, ni zayul Islam. Na ukisoma katika sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika wasfu wa nguo alizokuwa akizivaa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizingatia vazi hili, alikuwa akivaa kilemba katika maisha yake. Na tunasoma katika riwaya zinazopatikana ndani ya vitabu mbalimbali vya Ahlu Sunna wal Jamaa, imekuja katika tarehe ya kwamba almalaikatul kiram, wale malaika watukufu, alladhina nasaru lmuminina fi ghazwati Badri al-Kubra, wale waliowanusuru Waislamu katika vita vikubwa vya Badr, kanu yartaduna amaim, walikuwa wakivaa vilemba, yani walikuja wamevaa vilemba kuwanusuru waumini katika vita vikubwa vya Badr. Na katika vita hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya kuwaona malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanakuja wakivaa vilemba, basi riwaya nyingi zinatuambia kwamba lidhalika labisa rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam imamatan ba'da an ra'a almalaikata talbisuha fi ghazwati Badr al-Kubra, baada ya kuwaona malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanakuja wanashuka kutoka mbinguni kuja kuwanusuru waumini waliokuwa wameungana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupigana vita hivyo vya Badr. Na katika historia pia ya maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tunasoma ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoingia katika mji mtukufu wa Makka, katika kile kisa cha Fathu Makka, aliingia akiwa amevaa kilemba cheusi. Aliingia katika mji huo mtukufu wa Makka akiwa amevaa kilemba cheusi. Kwa hiyo Mtume alikuwa anavaa kilemba cheusi, na riwaya zingine zinasema ya kwamba alikuwa akivaa kilemba cha rangi ya kijani, na wakati mwingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivaa kilemba cha rangi nyeupe kama hiki, rangi nyeupe, na wakati mwingine alikuwa akivaa kilemba cha rangi ya njano. Rangi hizi zote Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alizivaa katika vilemba vyake. Na historia, katika vitabu vya historia vya maisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ukivisoma utaona ni namna gani rangi hizi za vilemba vya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa akizitumia kuvivaa katika vazi lake, bali na Waislamu wote ambao wanaenzi maisha ya Bwana Mtume. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa Mtume ni ruwaza njema kwetu, tunamuiga katika kila kitu, katika mavazi. Wengi Waislamu ukitizama utaona wanalitilia muhimu suala la kilemba. Hata wafuasi wa madhhabi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, wafuasi wa madhhabi ya Al-Ibadhiya, wafuasi wa madhhabi ya Shia Al-Ithna Ashariya, popote ulimwenguni, tizama katika mji wa Misri, katika nchi ya Misri, tizama katika nchi za Afrika Magharibi, Afrika Kaskazini, maulamaa, mamufti huvaa vilemba. Bali tusiende mbali, tutizame katika nchi yetu ya Tanzania, tutizame mufti wetu Abubakar bin Zubair, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, aendelee kuwaongoza Waislamu katika nchi yetu ya Tanzania, na sisi sote tunampenda. Tizama ni namna gani anavovaa vazi lake, namna riwaya zinavyoelekeza alivyovaa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Unaweza kumtizama hata mufti namna hiyo anavovaa. Mufti pia anavaa kilemba.
Tizama katika maeneo, katika hadhara mbalimbali anazoelekea mufti, utaona mara nyingi huwa anavaa kilemba cha rangi nyeupe kama hiki. Na si mufti wa Tanzania peke yake, bali mamufti wote katika nchi mbalimbali za ulimwengu huu nao huvaa vilemba na wanaliheshimu vazi hili la vilemba. Na tizama vilemba vyao vinakuwa na ashkali mukhtalifa na rangi mbalimbali, rangi zile ambazo zinahesabika kwamba zilitumika katika vilemba vya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kilemba kina heshima yake katika jamii ya Kiislamu, katika ulimwengu wa Kiislamu. Hauwezi ukatumia dakika moja dakika mbili ukaweza kukicheza shere kilemba kwa lengo la kuwataka watu wengine. Sasa shekhe huyu ambaye anajihesabu yeye mwenyewe ya kwamba ni alim katika jamii yake, anaelekea kuwafedhehesha au kuwadhalilisha mashia hata kwa kutizama tu mavazi yao walioyavaa. Sasa baada ya kuambia watu ili waweze kumwelewa ni akina nani aliyowakusudia, ikaonekana kwamba watu hawamuelewi, akasema nafikiri wamefahamika. Maneno yake, nafikiri wamefahamika. Ikawa watu hawamuelewi zaidi, akasema ni Shia. Sasa hapa
Ni Shia.
ikabidi afunguke zaidi ya kwamba watu wamuelewe, watu waliolenga kuwafedhehesha, watu waliolenga kuwataka na kuwashambulia ni watu gani. Akatamka katika ile hadhara yake ya kwamba ni Shia. Kisha akasema kama tunavyomnukuu, itikadi yao ni kwamba kumwendea mke kinyume na maumbile inafaa.
Itikadi yao ni kwamba kumwendea mke kinyume na maumbile inafaa.
Maneno haya anayazungumza mtu huyu, kwanza anasema nimesikia, nimeambiwa, lakini anasema itikadi yao ni kwamba, yani ana uhakika na yale maneno anayoyasema, si kwamba amesoma katika vitabu vya Mashia, la, anasema itikadi yao ni kumwendea mke kinyume na maumbile, ya kwamba inafaa. Sasa kuna nukta muhimu ambazo tunabidi tuziashirie katika mazungumzo yake. Nukta ya kwanza ni hii kwamba huyu mtu amesikia na ameambiwa, si kwamba yeye amesikia kwa masikio yake, bali amenukuliwa.
Sikusikia kwa sikio langu, lakini nimepata taarifa kwa mtu ninayemwamini.
Kwa hiyo si kwamba kasoma popote katika vitabu vya Shia Ithna Asharia kuthibitisha maneno hayo anayoyasema. Kisha akakurupuka na kuongea ili kuwa disgrace wafuasi wa madhhabi ya Ahlul Bait alayhim salatu wassalam, liyushannia ala Shia, ili aweze kuwafedhehesha mashia. Minadhani kuna nukta fulani anakosa au kuna kitu fulani atakuwa anakikosa, kitu kinachoitwa albasira, yani umayiz, utambuzi na ufahamu. Kama shekhe, kama kiongozi katika jamii unayoongoza Waislamu, inabidi uwe na basira. Walbasira hiya alhidaya. Unapokuwa na basira, bali unakuwa na ule uongofu, walwudhuh, na unakuwa na utambuzi katika mambo. Na Qur'ani tukufu inatuambia bali linsana ala nafsihi basira, mwanadamu ni mwenye basira katika nafsi yake. Yani tunaposema basira, yani dhu ilmin, anakuwa ni mwenye elimu wa khabar, na anakuwa na khabar na itila kamili katika mambo anayoyazungumzia, anakuwa na utambuzi kamili na ufahamu kamili. Sio kwamba nimesikia, nimeambiwa, sijasikia kwa sikio langu, kisha anatengeneza mitizamo katika masaili za kifiqh kuataka watu wengine ili aweze kugaini ile fame anayoitafuta katika jamii. Kwa hiyo kitu ambacho hakukielewa na kinadhihirisha kwamba hana basira ni kwamba masala hii ni ya zamani sana, sio masala mpya. Yani imezungumzwa hata katika zama za maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa
Juzi hapa nilipata taarifa kwa mtu ninayemwamini.
alihi wasallam. Katika vitabu vya Kisuni pia inazungumzwa masala hii, katika vitabu vya Kishia pia inazungumzwa Masala hii. Maulamaa wakubwa wa Ahlusunna wal Jamaa wanazungumzia hii masala, na maulamaa wakubwa wa Shia Ithna Asharia wanazungumza masala hii. Kwa hiyo ni masala ya zamani, ipo hata kabla yeye hajazaliwa.
Juzi hapa nilipata taarifa kwa mtu ninayemwamini.
Sasa anasema nimeambiwa, nimesikia, alafu pia ni alim, yani si kwamba nimesoma katika kitabu fulani, yeye kaambiwa tu na mtu. Na Qur'ani inasema injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, anapokujieni fasik kwa habari fatabayan, fatabayan, nenda kasome katika vitabu ili uongee ukiwa na uhakika katika yale unayoyajengea misimamo na fikra.